Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili umewataka ndugu wa watu watano waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea Wilayani Kibiti mkoani Pwani kujitokeza kupima vinasaba ili kuwatambua ndugu zao. Hatua inatokana na miili ya watu hao kuungua kiasi cha kupoteza umbo, sura na hata jinsia. Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Afisa uhusiano wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Aminieli Eligaesha, amethibitisha kupokea miili ya watu watano kutoka Kibiti waliopata ajali Agosti 30 majira saa 5 usiku baada ya magari mawili kugongana na kuwaka moto kiasi cha watu hao kushindwa kutambulika.
Kwamba utambuzi wake ni mgumu. Sasa mara baada ya kuipokea Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kitengo cha forensic pathology pamoja na mkemia mkuu wamefanya uchunguzi, yani postmortem, lakini pia wamechukua sampuli kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Sasa sampuli hizo chukuliwa ni kwa sababu watu hawa wameungua sana, yani hawatambuliki. Kuna wengine huwezi kujua ni jinsia gani.
Katika hatua nyingine, Aligaesha amesema idadi ya vifo kutokana na ajali ya moto baada ya gari la mafuta kuanguka na kuwaka moto imefikia 104 baada ya majeruhi wengine wawili kufariki dunia. Amesema hospitali bado inahudumia majeruhi 11 kati ya 47 waliopokelewa katika hospitali hiyo.
Hivi tunavyozungumza waliobaki wanapatiwa matibabu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili ni 11. Mara ya mwisho kuzungumza na ninyi walikuwa wamebaki 13. Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2019 Bi Asha Ali Suleiman mwenye umri wa miaka 28 alifariki dunia, na tarehe 31 ambayo ilikuwa jana mwezi wa 8 mwaka 2019 na Bi Avelina Pastori Amani mwenye umri wa miaka 30 naye alifariki dunia. Na sita wako jengo la Sewahaji wodi namba 22 na wagonjwa watano wako ICU.
Ajali hiyo ilitokea Agosti 10 mwaka huu baada ya gari la mafuta kuanguka na kuwaka moto katika eneo la Msamvu mjini Morogoro na watu zaidi ya 70 kufariki hapo hapo. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.